Hebu sasa tuone, somo langu linasema kwamba magonjwa ya moyoni. Kama unaandika, andika magonjwa ya moyoni. Fafanuzi yangu inasema hivi, kama unaandika magonjwa ya moyoni. Fafanuzi ya kwanza inasema hivi, magonjwa ya moyoni ni sawasawa na magonjwa mengine ya mwilini. Ni sawasawa kabisa na magonjwa mengine ya mwilini. Magonjwa ya moyoni ni sawasawa kabisa. Tuna ushuhuda wa mambo mengi wa watu waliokuwa wagonjwa, lakini walipopona katika magonjwa ya rohoni, basi wakawa salama. Hebu ako kaeneo kama umekaandika, magonjwa ya moyoni ni sawasawa na magonjwa mengine ya mwilini. Ninapozungumza ya mwilini, wewe ni kanisa unanielewa. Maana hapa nazungumza kuhusu ule moyo wako, ugonjwa wake, moyo wako. Hebu uniandikie maandiko haya, ile Yeremia 17 ule mstari wa 9 mpaka wa 10, na ile Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 37 mpaka 39. Nirudie tena maandiko, Yeremia sura ya 17 ule mstari wa 9 mpaka wa 10, na Wafalme wa Kwanza sura ya 8 ule mstari wa 37 mpaka ule mstari wa 39. Ni kama kuna mtu pale atakuwa na ameshafika, basi anisaidie tu kusoma.
Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote.
Ningeomba wewe unayesoma, huyu maandiko yake unayoyasoma ni mkubwa sana. Hebu simama. Unayosoma maandiko yake ni mkubwa sana, wewe ni mdogo sana. Simama.
Nasoma kwa msaada wa Mungu.
Simama. Ndio.
Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Mstari wa 10. Mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake.
Amina. Hapa huyu mtu anayezungumziwa ni kanisa. Wakati huo nabii Yeremia akiwa anazungumza na dhambi ya Yuda na adhabu yake, anazungumza juu ya jinsi ambavyo Mungu alivyokusudia kuwabarikia. Lakini nianze na maelekezo haya machache. Hapa anasema hivi, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa. Ulishakauona ugonjwa wa moyo? Sio pressure na sio labda kujaa maji, moyo umejaa maji, sio. Lakini hapa anasema hivi, alafu ugonjwa huo ni wa kufisha, nani awezaye kujua? Kwanza anauliza nani anayeweza kujua? Alafu anasema hivi sasa, anajisema yeye Mungu, anasema kwamba mimi Bwana nauchunguza moyo huo huo ulio na ugonjwa. Anasema kwamba na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Ina maana hapa huu ugonjwa, huu moyo una ugonjwa, lakini ugonjwa huo unaoendelea kufanya ndani ya huo moyo, Mungu analipa. Siku moja niko mahali nikawaambia hivi, wana wa Mungu, mara nyingi tunajifariji kwamba Mungu atakwenda kutulipa, lakini wote wanadamu walioko chini ya jua watakwenda kulipwa. Aloge atakwenda kulipwa, aibe atakwenda kulipwa, auwe atakwenda kulipwa, kila mtu. Na kwa maana hiyo basi, huu moyo ndio unaobeba kitu ambacho utakwenda kulipwa kwa kutumia mwili wako. Hebu nisiende sana pale, kama umeshasoma umeshaelewa. Hebu nisomee Wafalme.
Anasema ikiwa nchi imeingia njaa au tauni au ukosefu wa mvua au ukungu au nzige au panzi, ikiwa adui amewaruhusu wamewahusuru Katika nchi na miji yao, au ukiwapo msiba wowote au wele wowote, maombi yoyote au dua yoyote ikifanywa na mtu awaye yote au na watu wako Israeli wote pamoja, watakaojua kila mtu maradhi ya moyo wake na kuikunjua mikono yake kuielekea nyumba hii, basi usikie huko mbinguni makao yako, ukasamehe, ukatende, ukampe kila mtu kwa kadri ya njia zake, wewe ujuaye moyo wake, maana wewe peke yako ndiwe uijuaye mioyo ya wanadamu wote.
Amen. Unaona hiki maradhi ya moyo. Yaani hiki kipengele Selemani wakati ana nani maombi haya alikuwa anayaomba mbele za Mungu wakati ule anaombea Israeli na anazungumza na Mungu kwa kutaka maombi yao yasikilizwe. Yaani Mungu ayasikie maombi yao. Ndicho tunachokitaka. Uponyaji wa moyo ndio unaokufanya muunganiko na Mungu wako. Haleluya! Uponye ukipona, maana kitu kinachotakiwa upone, uwe mzima. Haleluya! Kupona sio kupona tu juu ya mwili huu. Bado tunahitaji Mungu aponye mioyo yetu ili tuweze kufanya kazi na Mungu sawa sawa. Haleluya! Na mara nyingi wengi huwaga wanapona tu katika miili yao, lakini mioyo yao hawataki kupona. Hebu tuende tena kwa kipengele kingine. Tumeyasoma hayo maandiko, naamini ya kwamba umeshaelewa vizuri. Haya yalikuwa ni maombi ya mtumishi wa Mungu. Wakati anaandika haya maandiko, alikuwa anazungumza juu ya kitu chochote kinachomfanya Mungu asiweze kuwahudumia. Alichokuwa anakitazama sana Mungu, mioyo yao, mioyo yao. Na ndio maana akasema maradhi yoyote ndani ya mioyo yao usamehe, usamehe. Maana alijua ya kwamba ndiye anayechunguza mioyo yao, anaiangalia, anaipima, anaona ya kwamba huu una ugonjwa huu. Mwana wa Mungu, tunalo kundi kubwa la watu wagonjwa, ila wanatembea, hawana mahusiano kabisa na Mungu. Ni watu wagonjwa, ila wanafanya kazi zao. Tunalo kundi kubwa wanaotembea, ila ni wagonjwa. Na msaada ambao Mungu anaoutegemea ni wewe unayesema umeokoka na kumjua Mungu, ili uwe msaada wa maelekezo ya hao waende kwa daktari wakajieleze, ili daktari achunguze mioyo yao, awapime, aone magonjwa yao yaliyomo ndani yao, awape dawa wabaki salama tena. La sivyo watakufa tu na hayo magonjwa. Hebu tumalizie kaeneo haka na kaeneo kingine kanakosema hivi, magonjwa haya yanakaa ndani ya moyo. Hebu nisomee katika kitabu hiki cha Mathayo 15 ule mstari wa 15 mpaka mstari wa 20.
Mathayo 15:15-20, neno la Mungu linasema, basi Petro akajibu akamwambia, tueleze mfano huo.
Ndio. Ndio.
Yesu akasema, hata sasa ninyi nanyi mngali hamna akili? Hamjafahamu bado ya kuwa kila kiingiacho kinywani hupitia tumboni, kikatupwa chooni? Bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, moyo navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi. Kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wivi, ushuhuda wa uongo na matukano. Hayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi, lakini kula kabla hajanawa mikono hakumtii mtu unajisi.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Neno hili nalipenda kwa sababu linazungumzwa kwa upande wa pili. Wao walijua kwamba mtu lazima unapotaka kula unawe mkono, ndipo utakapokula chakula salama. Sasa Yesu akazungumza upande wa pili juu ya mioyo yao, ambayo kama wanakula wali, moyo hauli wali. Kama wanakula ugali, moyo hauli ugali. Kama wanakula nyama, moyo hauli nyama. Kama wanakula madongo, moyo hauli madongo. Sasa akawageuzia upande wa pili waelewe kwamba kinachohitajika moyo ndio unaotakiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo ndio unaotakiwa uwe salama. Hapa anasema hivi. Yaani hapa haya maelezo yalikuwa ni maelezo yao. Maana walijua kwamba ukila bila kunawa basi unajitia unajisi. Sasa Yesu akazungumza upande wa pili ndani ya mioyo yao. Kitu kinachotiwa unajisi ndani ya moyo ni kitu gani? Sio chakula hiki, sawa sawa na wengine wanavyosema kwa namna wanavyojua. Lakini hapa tunakuja kuona kwamba sasa Yesu anawamulikia mbele zaidi ili waweze kujua nini hasa mtu kinachomtia unajisi ndani ya moyo wake ili ajue. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Hebu inua mkono wako hivi kwanza kidogo. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu nirudie kidogo haya maandiko. Huu mstari wa 18 anasema hivi: mbali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, vinavyotoka kinywani mwa mtu ndicho kinachotoka moyoni, navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi, sio kile kinachotoka kwenye chakula au kwenye udongo au mahali pengine popote. Kinachomtia mtu unajisi ni kile kinachotoka ndani ya moyo wa mtu, ndiyo kinachouchafua moyo wake. Lakini hapa tunakuja kuona wazi ya kwamba anajaribu sasa kuwamulikia ili waone. Anasema hivi, ule mstari wa 19, kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wizi, ushuhuda wa uongo na matukano. Hayo ndiyo yamtiaye mtu unajisi. Lakini kula kabla hajanawa mikono hakumtii mtu unajisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe tumepata jibu kwamba kuna Wakristo wengi leo mambo yao wanaoyafanya hata kama hawaonekani kwa watu, lakini wanajitia unajisi wao wenyewe kwa sababu ya mioyo yao ina magonjwa, na magonjwa hayo bila kwenda kwa daktari Yesu kupona, wanaonekana ni kana kwamba nani ananiona au nani ananijua. Mimi hapa nijaribu kidogo kwanza kuongezea kabla ya eneo jingine kwamba kuna magonjwa mengi tu yamkini hata Wakristo wanayo. Swala la kutoa fungu la kumi ni ugonjwa. Swala la kuchelewa kanisani ni ugonjwa. Swala la kutokufanya kazi ya maombi ni ugonjwa. Swala la kutokushiriki kazi za kanisani ni ugonjwa. Swala la kufanya mambo ambayo hayaendani na wenzako, maana hii ni jamii, hii ni nyumba ya Mungu. Huu ni ukoo mwingine tofauti na ukoo mwingine. Hii ni familia nyingine, baba yetu huyu hapa. Ina maelekezo tofauti na ina imani tofauti na ina mwenendo tofauti na inatenda kazi tofauti, ina nguvu za kimungu tofauti, inamuita Yesu aliye juu na anafungua anga na wagonjwa anawaponya, wanabaki salama. Utendaji wa familia hii ni tofauti na familia zingine. Unatakiwa ufanye kazi ukishirikiana na wanaofanya kazi. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Huo nao ni ugonjwa, ni ugonjwa. Wewe unaweza ukaona kwamba mimi mbona na kazi nyingi sana. Ni ugonjwa. Hakuna ofisi Au kikawaida ya kibinadamu ambayo inaweza kumlipa mshahara wake au inaweza kumlipa hela mtu ambaye hafanyi kazi katika idara hiyo. Hata wewe tu nenda ukasimama kwenye dirisha la elimu wakati wanapata mshahara yao, hivi nafikiri wewe itakupa? Itakupa? Hamna. Hata wewe sawa, wewe ni mfanyakazi, alafu unafanya kazi idara ya afya, huyu anafanya kazi idara ya TANESCO, halafu huyu wa TANESCO anaenda ofisi ya afya, alafu naye anajipanga kufanya nini? Kuchukua mshahara. Unafikiri watakupa? Kwa nini? Hawakujui. Unaona? Watakataa kukupa. Hawakujui. Sasa hili swala la kukwepa kazi za ushirika ndani ya kanisa ni ugonjwa.
Sema tupone baba.
Ni ugonjwa ambao utakufanya wewe ubaki kama ulivyo, hutaona muujiza wote. Hutaona Mungu anakusemesha. Hutaona Mungu anakufungulia milango, kwa sababu haleluya, wizara zote zinathamini wafanyakazi wake. Unaniamini hilo? Wizara zote zinawathamini na zinawaheshimu. Meneja hapa mkoani Iringa anapotuma wafanyakazi wake wilayani, anawaamini ya kwamba watafanya kazi nzuri. Sasa na wewe pia lazima huyo meneja huyo lazima muangalie kwa macho ya namna fulani huyu mtu anayetumwa kwenda kuifanya hiyo kazi. Kwa hiyo Mungu anakuangalia kwa namna fulani hata wewe. Haleluya, unapokwenda kuifanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mnanielewa wana wa Mungu? Magonjwa ya moyoni. Lakini nigeuze upande mwingine. Kwa nini Yesu hakuzungumzia vitu vya rohoni? Hapa anasema hivi, anakizungumzia vitu vya rohoni vinavyokaa. Anasema kwamba kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji. Kwa nini hakusema kwamba moyoni hutoka huduma? Moyoni hutoka karama, moyoni hutoka maombi, moyoni hutoka zaka, moyoni hutoka sadaka. Kwa nini hakusema hivi vitu? Kwa nini hakusema hivi vitu? Akasema moyoni hutoka haya matakataka haya, maugonjwa haya, na ndio yanayotoka ndani ya moyo. Haleluya! Wana wa Mungu, niseme tu kwamba ni vizuri tuna safari ya kwenda mbinguni, lakini siku wenzako wanapewa taji utasimama pembeni, alafu unaona aibu. Na mara nyingine hata hivyo hutafika hata kule unakosema uende. Mimi napenda kusema hivi, ngoja sasa nizungumze hii. Kwa nini hakusema hivyo vitu? Napenda kumalizia hivi. Vitu vya kiroho vinaombwa. Vitu vya kiroho huwa vinaombwa wewe mwenyewe. Sasa kama utakosa eneo katika mambo ya Mungu, hakuna utakachopata. Alafu uelewe kwamba kitendea kazi za kiroho ni tofauti na kitendea kazi za mambo yetu. Huwezi ukaja kanisani na jembe. Huwezi ukaja kanisani sijui na kitu chochote cha ofisini. Mara zote tunakuja na Biblia. Halafu tunajua kabisa kwamba tuko kazini. Mara zote mimi huwa nawaambia kwamba tunapoenda kanisani, hilo na wewe pia lielewe. Tunapokwenda kanisani, tunakwenda kazini. Tunapoenda kanisani, unaenda kazini. Unaliamini hilo? Unaliamini hilo? Unapokuja kanisani, unakuja kazini. Hata nyumbani waage, jamani, mimi naenda kazini. Usiseme naenda kanisani. Mimi naenda kazini. Kwa nini nasema kwamba unaenda kazini? Kazi unazozifanya hapa, haleluya, ni wewe mbingu inakusubiri ufanye. Haleluya, ni wewe mbingu inakusubiri uzifanye. Ni wewe utakayesimama kwa ajili ya hizo kazi. Kwa hiyo elewe kwamba unapokuja kanisani, umekuja kazini.
Kuna kazi moja hapa tumeimaliza ambayo kijiji kizima hawaifanyi na hawataifanya,
Kweli kabisa.
ya kumtukuza Mungu aliye hai. Haleluya! Ina maana wewe ndio unayoifanya hiyo kazi. Hebu nimalizie kusema hivi, kazi za kiroho huombwa, huduma huombwa, karama iombe, kipawa omba, maombi yaombe. Yaani omba kila ambacho wewe unataka uwe nacho. Haleluya! Unataka uweje? Yesu anataka akufanyie nini? Sasa unapokuwa mvivu katika maombi, basi utakuwa unaona wenzako wanatoka, au kwa lugha ya leo wanatoboza. Utaona tu wenzako wanatoboza. Jamani, huyu jamaa ameokoka jana jana, lakini anavyohubiri unasema jamani, si watu wengine wakoje? Sio wengine wakoje? Kwanza ndani ya moyo wake ni mzima. Haleluya! Hana ugonjwa wowote, ni mzima ndani ya moyo. Anaposema baba, anasema naam. Unasemaje mwanangu? Nataka sasa fanya muujiza huu. Mungu anauonyesha makusudi ya moyo wa mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni hivi wana wa Mungu, tunapoendelea katika eneo hili, sana sana haya magonjwa ya moyoni yanaleta shida hata makanisani, kwa sababu watu ni wagonjwa. Magonjwa ya moyoni yanaleta shida. Wengine hawana hata huduma kanisani, hawana utumishi wowote. Na ndio haya sasa yanatokea kwa sababu haelewi anachokifanya, hamuelewi ya mwajiri wake ni nani, na haijui kazi anayokuja kuifanya kanisani. Yeye anajua tu kwamba wenzangu hapo wanaelekea hivi, tunakuja hapa. Wewe unajua, mara nyingine unaweza ukaja kanisani mtu hana habari kabisa na mambo ya kanisani. Mara nyingine anaweza kasingizia vitu vingine tu kwa namna fulani. Haya ni moja ya magonjwa. Haleluya! Unatakiwa mwana wa Mungu ijue kazi unayokuja kufanya kanisani. Ujue ya kwamba unakuja kanisani kufanya nini. Maana kama ni kuokoka, wewe umeokoka. Sasa unakuja kufanya nini kanisani? Unakuja kufanya nini kanisani kama wewe umeokoka? Ijue kazi unayokuja kufanya hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya! Haleluya, wana wa Mungu. Inahitaji kuombwa. Hebu tulione andiko hili kidogo katika Wakorintho wa kwanza. Ninajaribu kidogo kufafanua na kukuacha ili uweze kutafakari zaidi, yawezekana ukapata na maandiko mengine. Wakorintho wa kwanza ile sura ya 12, Paulo anazungumza na hawa watumishi wa Mungu. Hebu soma mtumishi wa Mungu, anza na ule mstari wa 20 anza na ule mstari wa 28 wa Wakorintho wa kwanza sura ya 12 ule mstari wa 28, halafu malizia wa 31. Nitakwenda taratibu kidogo, lakini naamini nimeshafika maeneo. Hebu soma.
Wakorintho wa kwanza 12:28 nasema, na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu walimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa na masaidiano na maongozi na aina za lugha.
Endelea.
Je, wewe ni mtume?
Unaona kitu ambacho kinacho, sio kwamba labda Paulo alikuwa anauliza wale, wewe ukiwa unalisoma hili neno linakuuliza wewe.
Je, wote ni mitume? Wote ni manabii? Wote ni waalimu? Wote wanatenda miujiza? Wote wana karama za kuponya wagonjwa? Wote wananena kwa lugha? Wote wafasiri? Takeni sana karama zilizo kuu.
Utake uombe.
Hata hivyo nawaonyesha njia iliyo bora.
Endelea. Tena hiyo bora, sio njia tu. Bora. Sio njia tu kwamba pita hapa, ni njia bora. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hapa alijaribu kuuliza kulingana na kila mmoja wito wake alivyoitwa na Mungu. Na ndio maana mimi hapa najaribu kukupa kama ushauri wa kuona mbele zaidi. Unajua kitu hiki, kama utakuja kukaa kanisani bila utumishi, utafika wakati utaishiwa. Mambo mengi yatakuzinga kwa sababu huna silaha ndani Ya moyo wako. Utaona kwenda kanisani ni mzigo, hata kufanya mambo mengine ambayo hayampendezi Mungu unaweza ukafanya. Lakini kama kuna kitu ndani mwako kinachofurukuta na kusema ya kwamba yanipasa niende kanisani, kazi yangu nataka nikaifanye, lazima utajihimu, halafu utajilinda. Utamwambia Mungu, nisaidie ili niweze kuifanya kazi yako, naomba nishike mkono ili Bwana niweze kufika. Ndio maana Paulo alipokuwa na mzigo akasema ya kwamba Mungu, naomba uniwezeshe, unishike mkono ili niweze kuimaliza safari yangu. Maana aliona nakoelekea mambo ambayo alikuwa anamwijia, lakini mzigo aliokuwa nao ni mkubwa, anatamani kuifanya hiyo kazi, lakini anaona kipingamizi. Anasema, Baba, naomba nisaidie. Ukisoma katika kitabu cha Warumi ile sura ya 7 na kuendelea huku mstari ya mbele mbele huku, anasema katika maombi yake alipokuwa anaomba, anaona kitu kingine kinasimama, anataka kuyafanya ya Mungu hayafanyi, anataka kuyafanya ambaye anayotaka yafanye hayafanyi. Anaona kuna vitu vinatoka ndani yake kinasimama. Anasema nataka kuyafanya ya Mungu siyafanye, na nataka yani kumbe ndani mwangu akagundua. Daktari Yesu akampima. Haleluya. Daktari Yesu akampima, akamwambia ndani mwako kuna kitu cha namna hii, unapaswa ukikataa, unapaswa uje kwangu nikupe dawa upone. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tumalizie katika eneo hili kidogo, andika maelezo haya machache. Nilitangulia nikasema hivi, inawezekana ukaona watu wanatembea lakini wamekufa. Na tunaweza tukasema hivyo kwa sababu ninachozungumza, haya magonjwa ndio yanaowaua hawa watu ambao mara zote unaweza ukakuta yumo kanisani, mara nyingine hayumo kanisani. Kwa hiyo huu ugonjwa ni rahisi sana huyu mtu kumuua, na unaweza ukamuua kiroho na ukamuua kimwili, kwa sababu ameutunza, yani anauendeleza. Kama ni virusi viwili, kwa sababu amekaa navyo, vinaendelea kuzaliana, si ndio wana wa Mungu? Kama mambo ya duniani kuna wadudu wa aina hiyo, kwa hiyo unaweza ukajikuta huyo mtu akafa. Kuna mambo ambayo ndani ya watu wa Mungu waliomo kanisani waka wanatunza vitu. Wanapovitunza vile vitu wanaona kwamba sio kusema sema. Haitakiwi kusema sema. Ili mambo yangu yasije akaona. Ndugu yangu, hawa wadudu wanazaliana. Siku moja utakufa. Tena kweupe kabisa. Utakufa. Utakufa kabisa. Kwa sababu gani? Huo ugonjwa kibiblia unaitwa mimba. Dhambi kwanza inatunga mimba, baadaye inafanya nini? Inazaa. Unanielewa? Sasa sio kama dhambi sasa inazaa, anazaliwa mtu kutokana na mwili huu, ni moyoni. Moyoni. Yaani hiyo dhambi kwa sababu ya kutunza huo ugonjwa lazima itatokea. Na tayari unakufa. Alafu kufa kwake sasa, yani unakufa kimwili na unakufa kiroho kwa sababu ya kutunza ugonjwa. Kumbe ungesema mapema kwa daktari Yesu ya kwamba Yesu, mimi nina madhaifu haya, siwahi kanisani, hata zaka sitoi, naomba nisaidie, moyo unapenda lakini nashindwa, nifanye nini Yesu? Nataka nihubiri lakini ninashindwa, nataka niombe lakini nashindwa, nifanye nini Yesu? Yesu atasimama, atakuelekeza, atakupa dawa na utaifanya kazi ya Mungu kwa amani na salama. Haleluya! Mara zote kazi ya Mungu ina pingamizi. Wewe sijui una pingamizi ya aina gani, lakini pingamizi hiyo ione leo, na huo ni ugonjwa, lazima upone. Hebu tuone haya machache. Magonjwa haya yanaharibiwa au magonjwa haya yanashambulia sana moyo. Kitu kinachoushambulia moyo hapa, moyo hushambuliwa na kumwondoa Mungu moyoni. Moyo unashambuliwa na kumwondoa Mungu wapi? Moyoni.
Hilo ni jambo. Soma katika kitabu cha Warumi hicho utasoma wewe mwenyewe. Ukisoma katika kitabu cha Warumi sura ya kwanza ule mstari wa 21 mpaka 22, kuna vitu vinavyozungumza hapa. Kwa maana nyingine, unapokaribisha vitu unamuondoa Mungu moyoni. Mungu hashiriki na wewe tena. Yeye ni mtakatifu. Waefeso kitabu cha Waefeso akasema iweni watakatifu kama Mungu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Alafu kipengele cha pili kinasema kwamba moyo huchungwa na shetani. Uelewe hivyo, moyo huchungwa na shetani. Yaani moyo huchungwa, yaani moyo wako unalindwa na shetani kwa sababu ya mali uliyo nayo ya kwake. Kama una kitu cha shetani unakijua kabisa kwamba hiki ni kibaya, shetani yupo kukilinda, yupo kukilinda usiku na mchana, na anakujua tu utakapotaka kutokea. Mara nyingine anakupa ushauri, wewe chelewa tu kwenda kanisani, una kazi nyingi mno, kwanza watoto, alafu tena leo kwanza ni siku sia namna gani? Au mara nyingine kuhubiri, kwamba wewe utakuja kuhubiri siku zingine, unafikiri wewe kaa lazima, kwa sababu una kitu ndani sio cha Mungu, sio cha Mungu. Hebu kasome haka kaandiko, ile Zaburi ya 49 mstari wa 14. Hebu kasome toka kwa kaandiko. Yaani moyo huo unachungwa na shetani. Hebu kasome hako kaandiko
Zaburi 49 14 inasema, kama kondoo wamewekwa kwenda kuzimu, na mauti itawachunga.
mstari wa 14.
Watu wanyoofu watamiliki asubuhi, umbo lao litachakaa, kao lao ni kuzimu.
Amen. Umeuona huo mstari unavyozungumza? Huu wa 14, kama kondoo wamewekwa kwenda kuzimu, maana wana vitu vya ibilisi ndani ya mioyo yao. Kwa hiyo anayelinda hiyo mali shetani. Na hata kama unaweza unasema kwamba shetani mimi atanilindaje? Atanichungaje? Yesu na kitu chake. Una kitu chake. Sasa utamtorokaje? Lazima avilinde ndani ya moyo wako. Alafu anamalizia hapa anasema kwamba anasema kwamba kama kondoo wawekwavyo kwenda kuzimu. Biblia yangu mimi inasema kwamba na kifo kitakuwa mchungaji wao. Biblia yangu hapa inasema hivyo. Na kifo kitakuwa mchungaji wao. Watu wanyofu watawamiliki asubuhi, miili yao itaoza, kao lao ni kuzimu. Biblia yangu inavyoeleza. Yawezekana wewe kuna maandiko ambayo yanaweza kufanana. Lakini tunakuja kuona wazi ya kwamba nini mimi ninachozungumza, magonjwa ya moyoni. Mwana wa Mungu, taka upone. Taka kupona uwe mzima. Usiruhusu vitu ndani ya moyo wako sawasawa na unavyojisikia madhaifu juu ya mwili wako. Jamani, kichwa changu leo kinauma, nataka niende hospitali kwa daktari ili akanisaidie. Fanya hivyo katika maisha yako ya kiroho. Penda kwenda mbele za Mungu kuungama dhambi zako unapozigundua ndani ya maisha yako. Mwambie Mungu, niko hapa, naomba nisamehe, naomba nihurumie, naomba unishike mkono, usiniache Bwana. Yawezekana nimeenda isivyo, nimenena mambo yasiyofaa. Baba, naomba unijalie, sikia maombi yangu Bwana, ili niweze kutembea na wewe, maana wewe ni kinga yangu, halafu neno lako ni taa ya moyo wangu. Unamwambia Mungu juu ya yale ambayo umeenda mbele za Bwana, na Mungu amekagua moyo wako, ameona uko safi mwanangu, endelea na safari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara zote unaweza ukawa muombaji sana, alafu ukafika wakati ukaacha kuomba. Ulikuwa mfanyakazi ya Mungu sana, lakini baadaye ukaacha kazi ya Mungu. Kwa sababu gani?
Ya magonjwa yanayoingia moyo, ya magonjwa. Sasa kumbe kitu kinachohitajika pale, Mungu afungue ule mlango. Alafu hebu tumalizie kipengele kingine kinachofuata hapo. Kipengele cha pili kinasema hivi: ufahamu wao na akili zao hutiwa giza. Ukisoma katika ile Warumi 1 mstari wa 28 mpaka 32. Ufahamu wao na akili zao hutiwa giza. Ina maana kwa sababu ya shida iliyomo ndani tayari inakuwepo shida katika kuona na kutafakari mambo ya Mungu. Hebu kama umeandika hayo maandiko na Yeremia, maandiko haya andika na Yeremia 4 mstari wa 22. Ya kwamba wana akili lakini hawatendi ya Mungu, ila akili zao na ufahamu wao wanatenda yaliyo mabaya. Ila wapo, ila hawatendi ya Mungu, wanafanya vitu vingine. Kumbe kinachohitajika sisi wana wa Mungu tupone. Na tunakuja kuona mahali hapa ya kwamba hebu andika tu kwanza vitu hivyo, unaweza ukaenda kusoma hata baadaye. Hapa anasema hivi, ugonjwa wa ukoo wa kabila la Israeli. Andika hivyo, ugonjwa wa ukoo wa kabila la Israeli ilikuwa ni kuasi. Ugonjwa huo ilikuwa wao ni kuasi. Anakuja mfalme, anapoisha muda wake wanarudi dhambini tena. Anakuja nabii, anapowaambia maneno yanapowapoa mioyo yao, anarudi dhambini tena. Yaani wao hawakamati kitu na kuendelea nao. Maandiko yake ni Waamuzi ile sura ya 2 mstari wa 17 mpaka wa 19 na Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 3 mpaka wa 4. Nirudie maandiko. Waamuzi sura ya 2 mstari wa 17 mpaka wa 19 na Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 3 mpaka wa 4. Yaani hawa watu walikuwa ni wakurudi, maana anapokuja Mungu anawapima, mioyo yao haiko nao, kwa hiyo anawaacha. Anakuja Mungu anawaangalia, anawaona hawaendani na Mungu, Mungu anawaacha. Ni kwa sababu tunachoshikamana na Mungu ni mioyo yetu inapokuwa pamoja na Mungu. Nje ya wewe moyo wako kuuweka mbele za Mungu na kumwambia Mungu niko hapa nisaidie, Mungu hatatembea na wewe. Mungu hatatembea na wewe. Hebu tena tuone kipengele hiki. Ninataka tu muda fulani tuweze kumshukuru Mungu. Na unielewe kwamba hapa tunaangalia ugonjwa wa moyo. Maadamu wewe una moyo wako, ninapoendelea kuzungumza maneno haya, hebu anza kuona neno la Mungu linakupima. Hicho ndicho kipimo cha Mungu mwenyewe katika moyo wa wanadamu. Moyo wako unapopimwa na neno la Mungu, unaonekana una ugonjwa gani, una shida gani, una tatizo gani, nini kinachokupa shida, jambo gani linalokuhangaisha, na hilo ndilo linalotakiwa ulipeleke kwa Mungu, na ndicho tunachokwenda kukifanya. Maana ni kwamba utakuwa umeshaona nini hasa katika moyo wangu kinachoutesa. Maana Mungu, Biblia inasema kwamba hakuna lisilowezekana kwake, yote yanawezekana kwa kila aaminiye. Amen. Hebu tuone kazi Yesu anayoifanya. Andika hivyo, kazi Yesu anayoifanya kama daktari wa magonjwa ya moyo. Kazi Yesu anayoifanya kama daktari wa magonjwa ya moyoni. Hebu andika maandiko haya. Andika maelezo haya. Yesu anaanza kwanza kupima moyo. Yesu anachokianza, anaanza kwanza kupima moyo wako. Ndicho anachokianzia. Maandiko haya tunayapata katika Isaya 65 mstari wa 7 na Mathayo 23 mstari wa 32 mpaka 36. Mathayo Isaya sura ya 65 mstari wa 7.
Na Mathayo sura ya 23 mstari wa 32 mpaka 60 mpaka 36. Lakini hebu nisomee tu kwanza hii Isaya 65 ule mstari wa 7.
Isaya 65 mstari wa 7, neno la Mungu linasema,
Ndiyo.
maovu yenu na maovu ya baba zenu pamoja, asema Bwana, ninyi mliofukiza uvumba juu ya milima na kunitukana juu ya vilima, basi kwa ajili ya hayo nitawapimia kwanza kazi yao,
Nitawapimia. Ina maana hapo Mungu ana kazi ya kumpimia mtu. Yaani anataka ampimie, ampime. Kwanza akupime. Ehe, endelea. Nitawapimia.
nitawapimia kwanza kazi yao vifuani mwao. Mstari wa 8.
Nitawapimia kwanza.
Kazi yao vifuani mwao.
Amina. Nitawapimia kwanza kazi yao kifuani mwao. Kazi ya kwanza ni hiyo. Yaani anapima moyo kwanza. Maandiko mengine unaweza ukakumbuka mahali ambapo pameandikwa ni kama kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 16 kama sikosei, pale Samueli alipokuwa ameenda kwenye mji wa Yese. Alipofika kwenye ule mji akamweleza kwamba Mungu amenituma kwa ajili ya kufanya ibada pamoja na wewe, waite watoto wako wote waje hapa. Na wakati huo akawaita. Samueli alikuwa anawaona watu walivyonona, walivyo na nguvu, walivyo na uweza. Moyoni mwake Samueli anasema kwamba huyu ndiye atakayekuwa mfalme. Lakini ikabidi Mungu akamwambia, sivyo unavyotazama wewe, mimi natazama wapi? Moyoni. Hiyo ndiyo kazi ya Mungu. Mtu wa Mungu, usishughulike bila moyo wako kuweka vizuri, unapoteza muda. Jiweke vizuri, jiweke vizuri, maana kazi ya Mungu moyoni mwako. Tembea na Mungu. Yaani uelewe hili, alikuwa sio Daudi tu, hata wewe Mungu anakuangalia moyoni. Anaanza kwanza kupima moyoni mwako. Alimpima Gideoni, akamwona anafaa kuwa mfalme, akamtuma malaika wake akazungumza naye. Aliuona moyo wake, alimpima. Bwana Yesu asifiwe sana. Umenielewa mpaka hapo? Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuniinulie mkono wako kwa namna hii tu, inua tu mkono wako kama unanisikiliza vizuri, basi Mungu akubariki. Basi hebu tumalizie maelezo haya, tumuone Daudi, alafu nitakwenda kumalizia kwa machache. Huyo Daudi alipimwa, tunakwenda kumaliza kumshukuru Mungu. Daudi alipimwa, pimwa Daudi kwa mambo mengi. Andika watu waliopimwa mioyo yao, tunakwenda kumshukuru Mungu. Anasema hivi, watu waliopimwa mioyo yao, tunamwanzia Daudi. Hebu nisomee ile Zaburi 139 mstari wa 23 mpaka wa 24. Zaburi hiyo
Zaburi 100 na
39 mstari wa 23 mpaka 24. Hebu soma.
Zaburi 39:23 nasema, Ee Mungu, unichunguze ujue moyo wangu, unijaribu uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele.
Ndiyo, ndiyo. Huyu Daudi anataka dawa, ameenda kwa daktari, anasema unichunguze, yawezekana nimetembea lakini sijapita katika njia yako, nisaidie. Hawa wote wana Israeli na majeshi ya mataifa tunayopigana nayo, nani atakayesimama kama wao watalipiza kisasi juu yako? Naomba Mungu unisaidie, chunguza moyo wangu. Mwana wa Mungu, usione jambo rahisi hata unapotangaza wokovu. Wala ambao hawautaki wokovu wanakuwazia yasiyo mema, na hata kama wewe umeokoka bado kuna vita inayokufuatilia, ili maana unawavurugia mipango yao. Kitu Kinachofanywa, Mungu tu ndiye anayesimama kukukinga. La sivyo wangekuwa wameshakufyeka zamani, lakini kwa sababu Mungu amekuchagua kwa ajili ya kazi yake, unasimama na kutamba. Nani atakayemshinda Mungu? Lazima nimseme Yesu, maana anaweza, anatenda miujiza kwa sababu uko pamoja na Yesu. La sivyo ungeweza zamani tu angekusema alikuwepo, sasa hayupo. Hebu nimalizie kusema kwamba Daudi alimtaka Mungu sana auchunguze moyo wake ili uonekane anafanya yaliyo mema, yawezekana ameenda isivyo. Na hebu soma tena maandiko haya pale pale Zaburi ya 51 mstari wa 3 mpaka wa 9. Kuna kaneno pale tunaweza tukakaona. Alafu nakwambia wewe ndio kanisa, magonjwa ya moyoni, na wewe ndio kama kanisa unatakiwa uende hospitali ukaponywe, ukamwone daktari, atakupa dawa. Atakupa dawa. Yesu anayo dawa ya kufungua kila kinacholeta usumbufu ndani ya moyo wako. Hebu soma ile Zaburi 51 ule mstari wa 3 mpaka wa 9. Hebu soma pale, tunamwona huyu mtu, na mara nyingine umemuiga sana Daudi na umemsema sana, na yawezekana umemfurahia, lakini kumbe kulikuwa na kitu ambacho yeye alichokuwa anakifanya mbele za Mungu. Hebu soma.
Maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu i mbele yangu daima.
Ndio.
Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa na haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni,
Moyoni.
nawe utanijulisha hekima kwa siri. Unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi; unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa uliyoiponda ifurahi. Usitiri uso wako, usitazame dhambi zangu, uzifute hatia zangu zote.
Yaani Daudi ameshajua anaenda kwa daktari kujieleza. Nimalizie kusema kwamba unajua mara zote daktari hamfuati mgonjwa. Mgonjwa ndiye anayemfuata nani? Shida sana kama utakuwepo huko uliko, unasema mbona daktari haji? Haoni kwamba mimi kifua kinabana. Kifua kinabana, haoni jamani. Daktari haji. Wewe mgonjwa nenda wapi? Alafu ukamweleze. Utakapokaa mbele yake, anza maelezo wewe mwenyewe. Daktari, mimi hiki kichwa hiki usiku kinauma, alafu na huu mgongo unauma. Umeanza lini? Hivi na hivi na hivi. Una tatizo fulani hivi na hivi na huu mguu je, hivi ulikula nini jana? Anachotaka ajue, haleluya, dawa gani anayotaka kupe ili uwe salama. Wewe ndugu yangu, kama utajiona ya kwamba moyo wako una shida, umejaa vitu vya shetani, hebu nenda kwa daktari Yesu, ukainue mikono yako usome, Mungu niko hapa, naomba tibu moyo wangu, nisaidie Baba, ili niweze kufuata njia yako, nikufikie mahali ulipo. Kitu kingine ambacho napenda nimalizie, kwa sababu mambo haya watu wengi wanayaficha. Nimetangulia kusema hivi, kama utaficha dhambi ya shetani ndani ya moyo wako, utambue anayekuchunga ni shetani, kwa maana ya kwamba una vitu vyake. Hebu nitupe huko, tupa mabaya, acha, acha, acha kufanya maovu, acha moyo wako usiunajisi, acha kufanya mabaya, acha, yani kataa mambo ambayo hayaendani na watu wa Mungu. Nimesema hii ni familia ya Mungu, anayeitembelea Mungu asubuhi na jioni, ni familia ya Mungu.
Na Safira wakapokea hukumu yao, maana familia ya Mungu ni ya kweli na Mungu anasimama katikati yao. Hebu mwana wa Mungu, jiweke vizuri, nenda kwa Daktari Yesu, jieleze. Mungu, nataka unitendea, sio tu kukuponya, kuna mambo mengine unayoyahitaji. Mwambie Baba, nataka hili, Mungu nifanyie, uniwezeshe. Hebu mchana wa leo ninalileta neno hili mbele zako, magonjwa ya moyo. Najua wewe kama kanisa umeshajikagua, umeona tatizo liko wapi, maumivu yanakutesa wapi, hata ndani ya moyo wako kuna masumbufu ya namna gani. Hebu jielewe wazi ya kwamba, je, ulishaenda kwa Daktari Yesu au hujaenda? Umejigundua wapi shida ipo? Ndio maana Yesu aliwaeleza ya kwamba kinachomnajisi mtu ndani ya moyo wake sio chakula. Kinachomnajisi mtu ndani ya moyo wake ni dhambi. Hicho ndicho kinachomfanya huyo mtu awe najisi. Ina maana ndio wakafunguka macho. Nimetangulia kusema hivi, mambo ya Mungu ni ya kuomba. Ndio maana hakusema ya kwamba karama hukaa moyoni, huduma hukaa moyoni. Hakusema hayo kwa sababu hawajayataka. Yawezekana hata wewe hujataka, hujaomba huduma, hujaomba karama, hujaomba utumishi, una mambo mengine tunayoyafanya. Hebu mwambie Bwana, niko hapa, wewe daktari wa moyo wangu, naomba uniponye. Nahitaji huduma yako, nahitaji karama yako, nahitaji moto, nahitaji Roho Mtakatifu, nahitaji uweza, nisimame mbele ya mataifa, niliite jina lako, nawe najua Mungu utaonekana. Roho Mtakatifu yupo, atakwenda kutembea na wewe. Hebu ndani ya moyo wako Mungu akuponye, uwe salama. Tusimame.